Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, leo tumekuja na darasa fupi sana, darasa ambalo halitachukua muda mrefu kwenye kulieleza na kwenye kulielekeza. Ni darasa ambalo Muislamu kama utafanya mambo haya kila asubuhi, basi wallahi nikwambie ndugu yangu Muislamu, utaondokana na dhiki, utaondokana na shida, utaondokana na lile mawazo ya kimaisha Mwenyezi Mungu atayaondoa. Na hii ndugu yangu ninachokwambia hapa, usiende kujaribu. Naweza ngakuapia wallahi wabillahi watallahi, ni hakika kabisa ukiyafanya haya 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 unafaulu, unafaulu tena fi dunia wal akhirah. Muislamu yafanye haya ili kuondokana na dhiki. Kila mmoja wetu ana shida na mambo yanayomtinga na mambo yanayomsibu. Lifanye hili biidhnillahi taala, ukaone maajabu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Na waliofanya mambo haya majibu yao ni mazuri kabisa. Darasa hii nilishawahi kuitoa katika chaneli moja, nilishawahi kuizungumza darasa hii na kuna baadhi ya watu walifanya na alhamdulillah walifanikiwa. Leo naeleza tena darasa hii kupitia katika chaneli yangu hii ya Msimbu TV ili yule mwenye kuchukua na kwenda kufanya basi atakwenda kuona mazito, atakwenda kuona muujiza na atakwenda kuona maajabu yake. Kwa nini nimesema hii ufanye kila asubuhi? Asubuhi ndo muda wa baraka. Asubuhi ndo muda ambao Mwenyezi Mungu pale ndo anagawa riziki zake pale kwa waja wake. Asubuhi Allah anafanya kazi hiyo, na muda wenyewe ni ule muda kuanzia saa 10 kwenda mpaka kipindi kile kabla halijachomoza jua la alfajiri. Ndio maana katuhimiza sana Bwana Mtume na kusema kwamba umati wake, baraka za umati wake zinapatikana katika ule muda wa asubuhi, maana mtu kuamka mapema, kuamka mapema, kujidamsha, kadamka alfajiri, basi ukayafanya haya, utakwenda kuona hali na mazingira yako yanabadilika. Sasa acha niyaelezee mambo ambayo wewe utayafanya katika muda huo wa asubuhi, mambo utakayofanya katika muda huo wa asubuhi. Jambo la kwanza, ukiamka utachukua maji yako, utakwenda utaoga, kwa sababu maji ya asubuhi yenyewe kwanza ni dawa. Utakwenda utakoga. Baada ya kuoga maji yako hayo, sasa ushaoga maji yako, ushaingia sasa unaswali rakaa mbili za kablia kabla subhi. Na kwa maelezo ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema rakaa mbili za subhi khairun, anasema hizi ni bora kuliko dunia na vilivyomo katika hii dunia. Yaani Muislamu mwenye kuamka asubuhi akaswali rakaa mbili kabla subhi, basi rakaa hizi mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Haya ni maneno ya Mtume. Kwa hiyo utakapoamka ile muda wa subhi mapema, aidha saa 11 kamili ama saa 10 na nusu kamka, basi chukua udhu wako. Baada ya kuchukua udhu wako, piga rakaa zako zile mbili, bi maana zile rakaa mbili za kablia. Mtume anasema hizi ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Ukimaliza kusoma rakaa zako hizi mbili, basi soma Qur'ani pale kidogo, kwa sura yoyote ambayo unaifahamu, hata kama unafahamu Suratul Ikhlas tu, kwa maana kul huwallahu, basi isome hiyo hiyo, isome, unarudia, unasoma, unarudia, unasoma. La pengine unafahamu vizuri, basi tafuta sura, na kama unafahamu vizuri, basi soma Suratul Mulk, soma Suratul Mulk na Suratul Waqiya kama utaweza, soma Al-Mulk na Al-Waqiya, ipige pale. Kama uwezi hayo, basi soma hiyo hiyo Al-Ikhlas, utaisoma, utairudia, utaisoma, utarudia, utaisoma, utarudia. Baada kuadhiniwa adhana ya subhi, baada ya kuadhiniwa adhana ya subhi, basi soma sana dua hii au sema sana maneno haya mpaka pale muda inapotimia wa salati subhi. Maneno yenyewe ni haya hapa haya, na haya ameyazungumza mwanachuoni Ibn Taymiyyah, Sheikh al-Islam, ameyazungumza haya, na haya wallahi alazim sio maskhara kwa mtu atakayekwenda kuyafanyia kweli, kwa mtu atakayechukua haya na akaenda kuyatumia, basi atakwenda kuona mabadiliko makubwa sana katika maisha yake. Ukiona wanachuoni wakubwa kama haya wanakwambia fanya hiki, fanya hiki, ni mambo ambayo wao wenyewe wameyatumia na wameyafanya na wameyaona nguvu na muujiza wa jambo hilo. Unafanyaje? Unayasema maneno haya, sikilize kwa makini sana. Unasema hivi: Unasema ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Hii ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta unasoma mara 40. Kwa maana hiyo, baada ya kuswali rakaa zile mbili za sunati kablia, baada ya rakaa mbili zile utasoma Qur'ani pale, kwa sababu Qur'ani ya subhi inashuhudiwa, inahudhuriwa na malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenye kuisoma Qur'ani katika muda wa subhi, malaika wa Allah pale wanahudhuria. Na ndio maana unapomaliza kusoma Qur'ani yako pale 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 ulipo pale, mwambie Mwenyezi Mungu dhiki zako, ya Rabbi nakuomba nina shida kadha kadha kadha, hata kwa lugha yako ya Kiswahili, kwa sababu pale malaika wa Allah wanaitikia dua yako, amin amin, wanaitikia dua yako pale. Malaika wa Allah wanaitikia dua yako utakapoomba pale, wanaitikia amin amin, hawaondoki wale. Baada ya hapo Muislamu ikiadhiniwa sasa adhana ya subhi tayari ya adhana, basi utaanza sasa kusoma dua hii. Ama la, kama itakuwa umechelewa msikitini, mfano umefika pale tayari adhana ya subuhi ishaadhiniwa tayari, basi utaswali rakaa zako zile mbili kablia. Baada ya kuswali kablia, utaisoma Qur'ani angalau hata sura moja sura mbili pale. Ukimaliza pale ndio unakuja kusoma dua hii sasa, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la, kwa idadi ya mara ngapi? Ya mara 40. Ukimaliza zile mara 40, ndipo hapa utapokuja kumwambia Mwenyezi Mungu dhiki zako, shida zako, mambo yako. Wallahi ladhim, ndugu yangu, atakayefanya haya, ipo siku utakuja utanipigia simu. Nikupeni mfano hai ambao umenitokea mwenyewe. Kuna Muislamu zetu mmoja alikuwa na shida yake. Alinipigia simu akasema, Sheikh, bwana mimi nina shida, nifanyie dua. Akanitajia mpaka jambo lake. Akatuma na sadaka kama shilingi 150,000 hivi. Bwana Sheikh, sadaka yangu ima nifanyie dua. Wallahi ndugu zangu Waislamu, mimi sikuchukua kitabu chochote kumfanyia dua huyu bwana. Ilikuwa nikiswali salati subhi ile, basi ilikuwa nakaa kitako, na kabla sunati kabla ilikuwa nakaa kitako, alafu namwambia Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu, mtu yetu, ndugu yetu huyu fulani bin fulani ana dhiki kadhaa, dhiki kadhaa, dhiki kadhaa, dhiki kadhaa. Na nikisoma hii ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta, ya Rabbi, na ndugu yetu huyu ameniomba nimfanyie dua hii, nimfanyie maombi haya, ndugu yetu huyu ana shida kadhaa kadhaa kadhaa. Narudia tena ya Hayyu ya Qayyum la ilaha illa anta. Wallahi ndugu zangu Waislamu, nakwambia ya hakika kabisa haikumalizika hata wiki moja. Yule bwana jambo lake lile Mwenyezi Mungu akawa amemwepusha nalo, tatizo lake lile Mwenyezi Mungu akawa amemwepusha nalo kwa dua tu. Na nilikuwa ninafanya hiki hiki, nakwambia hii Muislamu kaifanya, nenda kaifanya, na utakwenda kuona majibu yake biidhnillahi taala. Baada ya hapo tena ndio itakimiwa salati subhi na utaswali salati subhi. Na hapa niwaombe kabla sijamaliza jambo la mwisho, ndugu zangu, bado ninahitaji michango yenu kwa ajili ya kamera. Mwenye uwezo kuchangia 10,000, 20,000, laki, tuchangie Muislamu tupate kamera. Katika mchango wetu bado imesalia 1,300,000, tupate 1,800,000. Muislamu, kamera hii itakwenda kurekodi hotuba za Ijumaa, itarekodi madarasa mbalimbali ya mashehe, itaeneza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ujumbe wa Allah, na wewe unakuwa ni mmoja katika watu ambao waliochangia swala hilo. Kuna kheri kubwa sana katika hiyo, ndugu yangu Muislamu. Namba za simu kama unazoziona hapa kwenye mkanda, ya kwanza ni 0788 90 51 51, na hii ya pili huko ni Tigo 0773 11 00 01, na jina hapo inakuja Ali Athmani. Na watu hao huwa hatuwaachi hivi hivi, tuna dua yao maalum tumeiandaa, tutakwenda kuifanya biidhnillahi taala baada ya jambo hili kukamilika. Ndio maana kila anayetoa tunaandika jina lake, tunaandika na kiasi kile ambacho yeye amekitoa kwa ajili ya dua hiyo. Jambo la mwisho, utaswali salati subhi. Baada ya kumaliza salati subhi pale, Muislamu usiondoke sasa. Ikiwezekana basi kama unaweza kusoma surati Yasini, soma surati Yasini. Kama huiwezi kusoma surati Yasin, sema usoma uradi huu, sema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lisome hili kwa idadi ya mara 100. Lina faida nne biidhnillahi taala. Kuna ulinzi, Mwenyezi Mungu anakupa ulinzi siku hiyo dhidi ya wachawi, mashaitani, majini. Lakini pili, Mwenyezi Mungu anakuhesabu kana kwamba wewe umechahuru watumwa ngapi? Watumwa 10.
Lakini vile vile Mwenyezi Mungu anakufutia wewe madhambi 100 na Mwenyezi Mungu anakuandikia mema 100 ukiyasema maneno hayo biidhnillahi taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.